Tuungane mkono kusudi tufanye nini? Tufanye kazi, tujenge hapa kwetu. Hapa Sake haiko batu ya Kinshasa ndio watakuwa jenga Sake, haiko batu ya Ulaya ndio watakuwa jenga hapa Sake. Sisi wenyewe tuungane mkono, tusimame kwa umoja kusudi tujenge wapi? Hapa kwetu Sake. Maneno ya ubaguzi ya ukabila tunaikatala. Mimi najua wengi walikuwa na habari kama AFC M23 ni ya Watusi peke yao, ni ya Wanyarwanda. Sijua habari yenyewe iko inazunguka pale. Sasa mimi nilikuwa Mnyarwanda tangu siku gani? Watu wasiwadanganye, sababu silaha yenyewe inabomoa Kongo ni nini? Ubaguzi wa ukabila. Kama hauko Muluba hauna droit kupewa kazi. Kama hujazungumza Chiluba hauna haki ya kupata kazi. Watu wengine ni vidudu, ni nyama, ile sisi hatutaki. Hakuna mkongomani zaidi ya mwingine, si bote tuko sawa sawa. Na ndio vile kuanzia leo najua Baunde biko hapa. Abaunde waire bateka sasa. Mimi niko muunde sasa, najua shida yetu si Baunde. Akadondolo mwa Baunde twana ile ubaguzi si kwetu, manake ilishatuingia mpaka mudamu na mumishipa. Sasa kitu mwana nataka bambia kusudi tukue nguvu. Wenyewe wamekomboa hapa. Baunde wangapi ndio wamekomboa kwa hapa Sake?
Unaona video inaendaka polepole juu isikwe momenani, unaangalia sawa, unazunguruka polepole, unakamata banani yote
Pole pole. Pole pole, ndio. Sawa. Ndio.
kote, unakamata na huku mbele. Jambo wanaume, jambo wanaume. Lakini kwenye tuko inaomba morali inakuwa yulu, sawa? Ndio. Tunarudilia gisi mie nitafanya, si vile? Tusimame sote tuungane mkono, kwani umoja wetu ndio utajenga Kongo. Oye! Kanyabayonga oye! Tunafurahi sana kuangalia munakuya kusalongo na juhudi kubwa. Hii mambo tuko tunafanya hapa ni intérêt yetu, haiko intérêt ya watu wa Kinshasa, haiko intérêt ya watu wa Butembo. Sie njo ba premier bénéficiaire, na kisha wale wengine wote wanakuwa ba bénéficiaire indirect. Unasikia? Hii tuko tunatengeneza hapa njo wanaitaka route de desserte agricole. Ni kusema chakula yetu yenyeko mshamba kusudi ifike kunyumba inatubidi tuko na barabara. Sasa hii mabarabara kuna watu kule Kinshasa walikula makuta bakasema sasa ndio projet ya 145 territoire. Simulisikia? Sasa washatia milioni na mamilioni matumbu yao, lakini hakuna kitu kenye wanatufaidia. Ndio kwa maana sisi wenyewe ndio tutafanya kwetu kukue inchi nzuri. Sawa? Ninakaribisha colonel kumaneno kidogo awaelezee juu ya development pia juu ya hali ya sécurité. Sawa? Karibu colonel kwa mazungumzo.
Watoto wa Kanyabayonga jambo.
Sema tu na matuko bien.
Watoto wa Kanyabayonga furaha iko. Kama
Nilikwambia uzunguruke, unakamatia watu tu kumgongo.
Mimi nawasalimu sana. Mimi nawapatia pole na kazi. Tena mimi nawapatia kurashi. Hii juhudi muko nayo, maana ni kusema Tshisekedi mtamtoa na mikono. Haiko vile. Wala hamuko tayari. Muko tayari? Muoneshe tayari, muoneshe.
Hata Tshisekedi akifa, mimi siwezi kulia, nitamutupa Ruzizi awe chakula cha mamba.
Hata Tshisekedi
Mimi siwezi kulia, nitamutupa Ruzizi awe chakula cha mamba. Sawa sawa.
hakuna mtu ambaye atakia kukutengenezea isipokuwa sisi wenyewe. Maendeleo haitatoka Butembo, maendeleo haitatoka Kinshasa, maendeleo haitatoka Lubumbashi, lakini maendeleo itatoka Mkanyabayonga. Eske tuko pamoja? Hii furaha iko na hii juhudi muko nayo, muendelee na ile juhudi. Bale batu ya Kinshasa, bale wenyewe wanapenda kuweka makucha, bale wetu wanapenda kukula vitu ya zaidi ya kwenda mabulaya, bakwenda mumandege, nao wote wapate haya. Haiko vile. Eske tuko pamoja? Eske mnanisikia au mnisikii? Hii juhudi muko nayo, munifuate vizuri. Hii juhudi ambayo muko nayo iko juhudi moja mzuri sana. Hii barabara mnafanya itabasaidia kwa mama, kwa baba, kwa kwenda kuleta chakula. Hata na gari, kuna wengine ambao msiku zitakuja kwa ajili nchi itakuwa mzuri. Nchi ya Corneille Nangaa, si mnajua Corneille Nangaa?
Ndio.
Si ndio coordinateur wetu?
Hatuka.
AFC bar M23, si mnavijua? Sasa kama mnamuunga mkono na hii juhudi ambayo mko nayo, haitakuwa furaha?
Ni furaha kubwa.
Haitakuwa furaha, si mnijibie? Mimi nawapatia courage, mimi nawafurahia, mimi nawaambia muende mulime, mashamba zizae, batoto wazae, mafugo yaonekane katika jina la Yesu Kristo.
Voici la population de Kanyabayonga qui est en train d'ouvrir de nouvelles routes de dessertes agricoles pour permettre les paysans de Kanyabayonga de faire des mouvements dans les milieux champêtres et dans leurs lieux de commerce. Et cela va nous faciliter vraiment le transport rapide des produits agricoles du champ vers les centres de consommation. Là, nous sommes là, c'est vraiment un salongo. Et les colonels supervisés même par le lieutenant-colonel Roger Rugamika. Ici, nous sommes ensemble avec ces gens-là. Merci, vous voyez, vous êtes témoins. Vous voyez ce que la population est en train de faire. Ndio habari ya kulamuka. Sawa sawa, kazi njema.
Tora turu kabeba.
Kazi njema kabisa.
Promosha mimi nakufuata kabeba. Wala viko na kupikia huku usha bapita.
Kazi njema, c'est presque un tronçon de 2 kilomètres. Et la population s'est déjà vraiment mobilisée pour ce salongo, un travail d'intérêt communautaire. La population est là, très mobilisée vraiment, à ouvrir cette route de desserte agricole pour l'intérêt général de la population de Kanyabayonga et ceux qui viendront de Miriki, Luofu et partout ailleurs. C'est ça. Merci, merci. Nous sommes là. Vous voyez que ça fait vraiment la fierté de la population qui se mobilise pour venir travailler.
Oui. Ça, c'est la route que nous sommes en train d'ouvrir à commune de Kanyabayonga, à côté du centre de référence et reboisement. Vous voyez, c'est vraiment ça. Une grande population qui se mobilise. La jeunesse de Kanyabayonga, les papas, ils sont là. C'est vraiment un grand tronçon de presque 2 kilomètres d'ouverture jusqu'au lieu de consommation et les milieux champêtres. Ils sont là. Vraiment. C'est ça. On est en train d'arracher et le reste d'arbres que nous appelons à langue locale Visiki. Et c'est ça. Vous voyez, les hommes, la ouverture de la route.
Uko na nikamata?
Niko na kukamata parce que mimi nataka kuinterviewer.
Hapana, tuta.